Resources may dry up.
Now, in the coastal town of Kipini, where the Tana River meets the Indian Ocean, hundreds of youth are abandoning the trap of drug abuse and radicalization to embrace a blue economy that promises dignity over desperation. By tapping into marine resources, young entrepreneurs in Tana River County are transforming the bay into a hub for lobster farming, deep-sea fishing, and modern fish processing.
Wanawake na 20% wanaume ili tuweze ambavyo kwa jukwaa tofauti ambayo iko na watu walio
Nimeweza kutumia hii nafasi ya malighafi ambayo tuko nayo ya bahari kuweza kujiendeleza, kupata samaki na kuuza, na hiyo imeongeza kipato.
Tabia potovu ambazo vijana wengi walikuwa wanajihusisha nazo kama vile kutumia mihadarati, kufanya biashara ambazo si hakika ama si muhimu katika community, wameweza kuacha hizo biashara, ama wengi ambao walikuwa idle wameweza kujihusisha na biashara za samaki kwa sababu wameona ya kwamba hii sekta iko na a lot of opportunities na potential na inaweza kuwaletea fedha na wanaweza kujikimu kimaisha.
Wakati mwingi vijana wanapata kwenye mabaraza, wanapata kwenye group za madawa ya kulevya, wanapata katika mambo ya jamii ambayo haifai, lakini kwa sababu ya kupewa pesa na wameingia kwenye biashara, wamekuwa very busy ambao hawana nafasi ya kuwa. Kwa hivyo Blue Bees imewatoa vijana mahali pabaya, wamepeleka mahali pazuri pa biashara.
Mwanzo nilikuwa nikifanya biashara kupitia miaka 2 iliyopita, lakini sikuwa na maono kabla, sikuwa na maono. Baadaye nilipopata mafunzo ya Blue Bees imenipa maono. Nilikuwa nikifanya tu biashara nikitumia kama customer watatu ama wanne. Sasa hii nafikisha masoko yangu aina mbalimbali, nikianzia sehemu ya Minjila, Garseni, Mombasa, Nairobi. Natumana samaki wabichi aina tofauti tofauti.
All right, that's all we had for you on the